Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe tena Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mfalme wa wafalme. Apewe sifa Alfa na Omega. Apewe sifa mwanzo na mwisho pia. Apewe sifa mwanzo na mwisho. Mshangilie Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Mshangilie tu. Mshangilie Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Haleluya. Mshangilie Mungu atumaini mamlaka ya Bwana popote ulipo. Amen. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Naomba tukae na Mungu pia atubariki sana. Namshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kunipa kibali cha kusimama mbele zenu pamoja na mbele zake pia. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mfalme wa wafalme. Ninamshukuru sana kwa sababu sijasimama hapa kutumia akili zangu za kibinadamu, bali nimesimama hapa kwa neema na rehema za Mungu pekee. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kusema asante. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Atukuzwe Mfalme kwa kunikirimia neema na rehema zake kwa siku njema ya leo, kunipa kibali ya kusimama mahali hapa katikati ya ibada takatifu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Si kwa akili yangu, si kwa fahamu zangu, si kwa mawazo yangu. Nimesimama hapa katika hii madhabahu takatifu kwa neema na rehema za Mungu tu pekee, aliyeziumba mbingu na nchi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Pia napenda kutoa shukrani za dhati mbele za Mungu, kanipa neema. Nimesimama tena kwa mara nyingine mahali hapa siku ya Jumapili nikiwa mzima kabisa wa afya njema. Na enjoy, nina raha zote, sina tatizo, sina matatizo, magonjwa, niko free. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Kuanzia Jumapili ile nilikuwa mahali hapa, Jumatatu niko mahali hapa, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa nilikuwa mahali hapa nikiwa mzima wa afya njema. Na leo tena Jumapili niko mzima wa afya njema. Hivyo uzima nilionao si kwa akili ya kibinadamu, si kwa ufahamu, si kwa ujanja, si kwa elimu, bali uzima nilionao ni kwa neema na rehema za Mungu tu. Amenikirimia neema hiyo, hata leo niko mzima wa afya njema. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina tena Bwana Mfalme Zumaridi. Hivyo hata wewe uko mzima afya njema ndani ya wiki nzima, hata mafua hayajakukuta, basi unabidi umshukuru aliyekuumba, aliyezanda mbingu na nchi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sio kwa ufahamu wako mwanadamu, sio kwa akili. Ingekuwa ni kwa akili, basi hata Bugando nadhani isingekuwepo. Ingekuwa ni kutumia ufahamu wa kibinadamu, hata Seketule nadhani isingekuwepo. Ingekuwa ni kutumia akili ya kibinadamu, hata Muhimbili isingekuwepo. Maana watu wangetumia akili zao wakawa wazima wa afya njema. Lakini sasa imeshindikana, inabidi waende kwa wataalamu ili waende wakatibiwe afya zao. Sasa mimi na wewe ndani ya wiki nzima hatujaenda kwa wataalamu. Sema amina. Bali tunaongozwa na mtaalamu ambaye ni Mungu Baba aliyezanda mbingu na nchi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Hivyo natoa shukrani za dhati mbele za Mungu aliyezanda mbingu na nchi, maana ni yeye pekee amenifanya leo kuwa hivi nilivyo. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Pia hata wewe lazima umshukuru aliyekuumba, aliyekupatia pumzi ya uhai kuwa hivyo ulivyo. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Pia ninawakaribisha wageni wote ambao wametuitikia kwa siku ya leo, wote kabisa ambao wametuitikia kwa siku ya mara ya kwanza ya leo. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Nawakaribisha sana wanadamu, wana wa mfalme, maana nyinyi wote ni watoto wa mfalme. Hata ukipinga, lakini wewe ni mwana wa mfalme tu.
Na ujisikie free, ujisikie uko nyumbani, ufungue ufahamu wako wa kiroho, usikie kile ambacho Mungu amekusudia kwa siku ya leo, ukipate. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Utamjuaje ni shetani? Utamjuaje ni Mungu? Kama una ufahamu wa kimungu ndani yako, unajua ni shetani, unajua ni Mungu. Sema amina Bwana Mfalme. Kwa hiyo mpaka sasa anavyoongea, shetani yupo kwenye kampeni, maana kabakiza nukta ingie gerezani afungwe. Sema amen. Say amen. Kabakiza sekunde mnyororo ishuke kuzimu kisha bado. Kwa lazima afanye kazi kwa kazi ya ajabu katika sekunde zilizobakia ili afungwe. Anapofungwa mnyororo atakafungwe na watu. Asifungwe peke yake, afungwe na viumbe wanadamu, afungwe nao. Kwa hiyo ataendelea kupiga kampeni. Kwa hiyo wewe usipokuwa na ufahamu wa kimungu unakamatwa kupiga kampeni ya jamaa. Sema amen. Kwanza sijasema jina langu, so ninaitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Ndivyo ilivyo. Hilo ndiyo jina langu. Samahani sana nilikuwa sijitambulisha. Wewe uliye mgeni. Naitwa Mfalme, wewe niulie, unaona hujanielewa vizuri. Naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Sema amina Bwana Mfalme. Sema tena amina Bwana Mfalme. Hilo ndio jina langu ambalo naitwa. Ukiniita jina lingine utapishana. Utapishana mwaka Mungu uliokubalika. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hutaki? Kama unakaa Igoma, Nyangolongo, Nyambiti, wapi magari yapo. Unaweza ukainuka ingiza taratibu, ukaenda pale Iseni, utafikishwa tunakokwenda. Lakini hilo ndio jina langu, sibadilishi. Hilo ndio jina la ukombozi, jina lenye kutenda makuu, jina lenye kusamehe wanadamu, jina lenye kuwatoa wanadamu katika mateso, jina lenye kuwapa wanadamu uhuru wao. Huwezi kuniambia niitwe Yesu, mimi sio Yesu. Mimi sio Ibrahimu, Isaka, Yakobo. No. Mimi ni mfalme. Ibrahimu alimaliza. Kristo alimaliza kazi. Leo niko mfalme, napiga gongo la juu. Haleluya! Sasa ukiniacha mimi niitwe Yesu, Yesu alikuwa na mapozi. Sema amen Bwana mfalme Zumaridi. Alikuwa hana haya. Waya muziki haya alikuwa hayapo. Ilikuwa ni kuhubiri kwa mdomo tu. Haleluya! Ufunuo mkimbilia Yesu anaweza. Haleluya! Mkimbilie Zumaridi anaweza. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Najua mgeni unaweza ukalewa kidogo lakini utapoa tu. Unaweza ukaelewa. Jamani, hata tumevamiwa. Hamjavamiwa. Lakini mmevamiwa na Mungu aliye hai. Mungu ndiye huyu. Anacheza na vina hapa. Uweta kelele. Huyo ndio amekabidhiwa agano, una ujanja wote. Huwezi kwenda popote. Aha. Kwa Zumaridi. Si utabanwa. Mtu akibanwa hataki ambiwa kula Binadamu kabanwa, tafuta mavi ya mtu yaliyokauka, nenda porini, anaenda tena kiakosa, anaweza kalia mavi. Au unasema wao? Wala watu wote ndio kwa wajana mavi huko. Waliokaa humu wao wamekula mavi ya binadamu. Shida hakuna tafuna titi la jamaa, kateremsha porini, unaenda kutafuna kula. Shetani ndoshi wagoshi alisha watu mavi. Au unasema uongo jamani? Sasa mavi kabisa, mtu ameteremsha mzigo wa mtu, sasa kula ile maharage, wewe unakwenda kuchukua, unakamua. Sasa Zumaridi. Hey. Au vipi? MC nani huyu? DJ. DJ mwenyewe amewapa watu mavi. DJ. Sema amen bwana mfalme. Huyu wewe muone sasa tilili tilili, sasa mstaarabu huyu. Amekaa kwa mganga. Watu hapa mavi mno huyu. Wanakula tu. Sema amina bwana mfalme. Huyu ndio mfalme Zumaridi. Umemsikia mitaani, umemwona YouTube, leo unakutana face to face. Ndio huyu anayesema mahali hapa. Ana miaka 35. Huyo hapa kashika mic. Kashika mic kwa habari ya ukombozi wa wanyonge. Kashika mic kupambana na majasusi ya kiroho. Sema amina bwana mfalme. Kashika mic kupambana na majasusi ya kiroho, mauaji, majambazi sugu. Sema amina bwana mfalme. Ndio huyu hapa. Naweza kuona mbona binti mdogo, ni mdogo lakini ni mkubwa nazidi wote duniani hapa. Miaka niliyonayo inawazidi wote wanadamu. Sema amina. Inawazidi wote. Miaka iliyomo inazidi dunia. Nina miaka 35, lakini roho iliyomo humu ina miaka mingi haihesabiki. Ina miaka mingi haihesabiki. Na ndio maana wameshindwa. Kila mipango, kila mbinu, kila mijadala, kila nini, yote inagonga mwamba, kwa sababu aliyomo humu ni mkubwa kuzidi wote. Sema amina bwana mfalme. Anawazidi wote aliyomo humu, na ndio maana wanashindwa. Mipango ina mipango, mbinu na mbinu, na wanaokali wazee na mvi zao. Si ni kweli? Ni wazee na mvi zao wanampangia Mungu. Huyu ni binti mdogo, huyu hatuwezi kumshinda huyu. Sisi na wazee tumshinde, mbona ameshindwa? Mbona ameshindwa? Nipo nadunda, natangaza habari za ufalme kwa raha zangu, kwa ujasiri wote, bila kuogopa mtu. Sema amina bwana ufalme. Nimekuja kuponya na kukomboa walioshindikana. Sema amina bwana ufalme. Wote walioshindikana kiroho mpaka kimwili, nimekuja kuwapa uhuru wao. So upange mipango kumnyamalisha mtu kaita uhuru duniani.
Es Salaam naaga. Naaga kabisa na ndege ya usiku. Naaga, naruka na ndege ya usiku. Kama Dar es Salaam haya waambie walikuta airport, maana Dar es Salaam natua saa 5 kasoro. Naaga, unafikiri nilikuwa naogopa, nilikuwa naaga hapa? Wala sina viziwa tu. Naaga. Sababu najua hayupo kuni nini. Hayupo. Sema amina Bwana. Watu wanakuwa na baba, mbona anaaga jamani sasa? Mambo mengine afanye siri. Mimi nifanye siri nini? Nisiache watoto wangu sana kwa mwanadamu. Yaani wadanganya watoto kwa mnaruka ndege ya saa 2 asubuhi. Wakati nyingine naruka ya usiku. Naaga. Naruka na ya usiku, na paa saa 3, saa 5 kasoro niko Nyerere pale. Naona vipi? Wewe ndio wa kwanza ulisema hivi. Baba mbona anaaga sasa huyu hapa? Ndio alisema. Mbona ana vita kubwa sana baba yetu, tena tutamkosa. Anaaga kanisa. Watu wote humo, kila jamii iko humo. Watu wote wako humo, mambo mengine afanye siri. Siri gani? Siri gani? Siri kwa Mungu nifanye siri. Yapo ya asili yale ya kimbingu. Yapo yale ya asili yale mambo mengine unaweza kuyatoa, lakini kuaga sio siri hiyo. Siendi kuiba mimi. Yote ni mapozi tu ayaone huko YouTube. Ili wajue kabisa elimu baba inajiamini. Na sio ni mama, mimi ni baba. Ingekuwa ni mama kama shaniweza. Haleluya! Sema tena amena. Leo nimekuja na udobi. Na mtu dobi. Sasa ni ukae, ufuliwe, uvumilie. Leo utalijua jiji. Sema leo utalijua jiji. Kama sijawahi kulijua nitalijua leo. Leo ni udobi tu. Leo ni kufuliwa tu. Leo ni kusuguliwa. Kikataa kusuguliwa na kutoa. Na sasa hivi natafuta hesabu ya kuweka muhuri. Natafuta nini? Natafuta hesabu. Nani wangu? Nigonge muhuri tarehe 9. Kwa leo nimekuja na udobi na sabuni na maji, madiaba na mabeseni. Naweza kuanza kuiangalia madiaba yako wapi? Mko mwilini. Sabuni ziko wapi? Anatufulia nguo wote, anawafulia wote. Kwa nishuke chini wafulie vizuri. Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina tena Bwana Mfalme Zumaridi. Naomba wageni wote mtulize fahamu zenu vizuri. Msije mkatapika. Ndege itakupaa. Mtu ambaye hajazoea kupanda ndege huwa anafanya anaogopa ogopa. Kaa utulie. Usikilize mafundisho. Hii ni ndege zaidi ya Precision, zaidi ya Fast Jet, zaidi ya Air Tanzania. Tulia kabisa, kaa level, usikilize kile Mungu anataka kusema siku ya leo. Sema amen. Sema tena amen. Tuliza kabisa akili, tuliza ufahamu. Msihi Zumaridi Baba, nipe nguvu ya kushinda yaliyokuja juu yangu. Nisaidie mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Nahitaji neema yako iniangukie siku ya leo. Nahitaji wema wako Baba uniangukie siku ya leo katika ibada ya takatifu. Ibada iliyokirimiwa neema na rehema. Ibada imejaa uwepo wa Mungu. Ibada imejaa Amen. Huna Mungu wa kukusaidia zaidi ya huyu anayeongea mahali hapa. Nisikize kwa makini, mtumishi wa Baba. Leo nitasoma hapo huko kwenye Biblia. Sema amen. Hauna Mungu wa kukusaidia zaidi ya huyu aliyeshika maiki, ndio Mungu akusaidia. Huna msaada wala kimbilio zaidi ya huyu aliyeshika maiki siku ya leo. Hivyo sasa, naomba akili, fahamu, fikra na mawazo yaelekee kwa ufalme. Kile kimekusudiwa kitimie. Kaa ukijua mbele yako kuna tukio kubwa sana lijalo. Mbele yako kuna tukio kubwa sana liko mbele yako. Hivyo nakusihi mpendwa, tuliza akili yako, msihi Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme, naomba unisaidie. Tuko safarini na safari yetu ni kuelekea paradiso katika ufalme. Tuko safarini wote hapa tumekaa kwenye viti tumetulia. Tuko safarini katika ulimwengu wa roho, tunaenda katika ufalme. Mfalme ZumariDi ndio anaongea. Kama tuko safarini, katika safari kuna vigingi vingi, kuna vigingi vingi katika safari ulioendea. Hakuna safari isiyokuwa na vigingi. Na safari hiyo iliyoko mbele yako, mtumishi wa Mungu, mwenye kuweza kukufikisha ni mmoja tu katika safari yako. Wanadamu wengi sana hapa duniani huwa wanatanguliza miili yao kuliko roho zao. Wanasahau kwamba roho ndiyo ya muhimu, kwamba roho ndio inatakiwa ile inenepe, ipate kusmaili, iwe na amani, ili ipate kupata ufalme wa Mungu. Sema amina. Wanajali miili yao kuliko roho zao. Roho wanaiona kwamba haina thamani kwao. Wanathamini mwili kuliko roho. Mwili huu ambao leo tukiufua unakuwa mavumbi na unaoza. Jana nilikuwa naangalia YouTube. Ninapenda sana kuangalia YouTube ibada za hapa. Nimemaliza kuangalia YouTube ibada, nikakutana na tukio, nikasema ngoja niangalie hili tukio. Sema amina Bwana Mfalme. Nikakuta tukio moja, mwanaume kamuua mke wake. Mume wake mwanaume amemuua mwanamke. Sema amina Bwana Mfalme Zubeir. Kisha mwanamke aligundua kwamba anameza vile vidonge. Kama mmeshaona YouTube. Sema amina Bwana Mfalme. Mwana alikuwa anameza vidonge kwa asili. Mwanaume alipogundua alimnyonga mwanamke. Baada ya kumnyonga mwanamke na kumuua, akatafuta vijana. Baada ya kutafuta wale vijana, akawaambia nendeni mkanichimbie shimo sehemu fulani, nataka nimwage takataka usiku. Alipoenda kwa wale vijana akawapa hela, wakaenda kuchimba shimo. Akamchukua yule mwanamke akamfunga kwenye mfuko wa sandarusi. Hapo ndipo utajua kama hatuna usamani. Akamfunga kwenye mfuko, akaleta linguo, akambeba, akaenda kumzika usiku wa manane. Watu wakaanza kumtafuta mtu, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, hawamuoni. Baada ya wale vijana wale wakabidi waende wakaseme, jamani, sisi huyu jamaa mume wake alituambia tuchimbe shimo kwamba anatupia uchafu. Sasa mbona mwanamke hatumuoni? Twendeni tukawaelekeze tulipochimba.
Watumishi wa Mungu ogopa sana. Wakaenda kwanza, kabla ya kwenda akaenda polisi, wakachukua polisi, wakaenda eneo la tukio, wakamkuta mama, yani acha yuko hivi, wanamfukua, wanamfukua, wanamfua, wanakuta ile ni nguo hivi, kesha kuwa takataka. Ukiingia YouTube utaona tu. Hana uthamani tena, ni kama takataka imechimbiwa ikatupwa. Na waliokuwa wanamchimbua, nafikiri wanachimbua mbuzi aliyekufa, sio mtu. Sema amina bwana mfalme. Wakamtoa kwa ile shimo, yaani acha mwanadamu huyo, wakamtoa kwa ile shimo, wakampeleka, wewe wampeleka wapi? Kwa mpimo zote. Akaulizwa, mwanaume, ni umetenda hili? Akajibu, ndio nimetenda. Kwa nini? Niligundua na meza vidole, nikamnyonga, nikaenda nikatupa. Hapo tena ni kweli vijana niliwatuma mimi huyu wakati shimo na takataka, takataka ndio huyu hapa. Anasema huyu ndio takataka. Kwa hiyo mwanadamu, napenda nikupe mfano mmoja kwamba wewe mwanadamu unapotembea, unapoishi, unapolala, unapoamka, unaenda kwa shughuli zako, unalala na kila kitu unakifuata kibinadamu, unasahau kwamba ipo siku utakuwa takataka. Naomba nielewe vizuri kwa makini. Unasahau kwamba ipo siku mimi nitakuwa uchafu, nitaenda kutupa kama kwenye dampo tu, nitaenda kutupa huko. Je, kabla sijatupwa, je, nimfanyie nini Mungu? Kabla sijawa uchafu, sijatupwa, nisimameje mbele za Mungu niliyempata? Kabla sijawa dampo, nisimameje mbele za Mungu? Huyu ni Mungu wa kweli na nimemtambua ni yeye, sio maigizo. Nisimameje mbele zake nimfurahishe, roho yangu ikapata usalama wa milele. Ukiingia hivi ninavyosimulia sio uzito. Ingia YouTube ufungue uone mwenyewe, ndipo utaona sasa kwamba na roho na mwili kipi cha zamani. Sema amina Bwana mfalme. Nimempata Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Huyu ni Mungu kabisa. Nimeshuhudia mengi sana kwa macho yangu nimeona, kwa masikio yangu nimesikia, kwangu mwenyewe nimeona. Nifanye nini juu ya Mungu? Maana hakuna mwanadamu yoyote chini ya jua. Na ndio maana ninamtumikia Baba katika roho na kweli, najitoa katika roho na kweli, nimesimama kwake, napambana na majasusi wa kiroho katika roho na kweli, kwa sababu naelewa ipo siku nitageuka kuwa uchafu mwili wangu, na sitaitwa tena Zumaridi, utaitwa mwili wa mfalme Zumaridi. Wakati wa Zumaridi hayupo, ubakia mwili wa mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana mfalme. Sema tena amina Bwana mfalme. Kabla sasa hujafika huko, Mungu umempata, ameweka makao. Hauwezi kumwona Mungu kwa macho mwanadamu, huwezi kumwona Baba kwa masikio maiti akuhubirie. No, anaweka makao ndani ya mwanadamu, anasema ndani ya mwanadamu. Utamjuaje ni Mungu? Fuatilia mafundisho yake. Utamjuaje ni Mungu? Fuatilia mafundisho akupayo, fuatilia ishara uzionazo ambazo hazina ujanja ndani, hazina ukweli, hazina ujanja ndani, hazina propaganda, bali zina ukweli tu. Fuatilia mafundisho, maelekezo, maombi ya kumtafuta Mungu usiku na mchana, utagundua hapa kuna kitu cha kimungu. Sema amen.
Alivyoumba dunia, baadaye akaleta watumishi duniani kwa habari ya kusaidia wanadamu. Kwa nini alileta watumishi? Mungu alileta watumishi duniani kwa sababu alijua duniani ipo shetani. Tayari ametupa duniani shetani. Kwa alijua nikiwaacha hawa shetani atawamaliza, sitawapata tena katika ufalme. Akatuma wanadamu duniani, akakaa ndani ya wanadamu duniani. Wanadamu akaanza kuwaelewesha wanadamu wenzao habari za ufalme, ufalme huo uingie ndani yao ili waupate ule ukweli, ule ukweli wa Baba weke makao. Baba hakushuka yeye kibinadamu akamwona, bali Baba alishuka katika roho akawatumia wanadamu kwa habari ya kusema na wanadamu ambao wameshavamiwa na laana za ukoo na uchafu wa kadhalika. Nipe viatu vya chini hapo. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Sema tena amina, mwana wa mfalme. Wanadamu wakatumiwa mwanadamu wenzao na Mungu. Kumbe ni Mungu amewatuma wale kwa habari ya kupata ukombozi, wale wanadamu wapewe haki yao waliodhulumiwa na shetani. Naomba nisikize kwa makini. Nimesema leo nipo, leo ni dobi. Kataa kufuliwa hakuna shida, utakuwa haumo kwenye hesabu. Sema amina, mwana mfalme. Wale wanadamu walihangaika sana kutangaza habari njema za ufalme. Walihangaika sana kutangaza habari njema za ufalme, ili ufalme huo ukae ndani ya wanadamu, upate kusaidia wanadamu waliofungwa na nguvu za giza. Lakini wanadamu wale sasa, wale ambao wanafundishwa, walikuwa hawaamini kama huyu ni Mungu wao kuwatokea kusema nao na kuwapa habari njema za ufalme. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Ainuliwe tena Mungu chini ya jua, apewe sifa Mungu chini ya jua. Hawakuweza kuamini. Wanadamu wale walihangaika, walihangaika kuhubiri habari njema. Wengine walikataa, wengine walipokea. Sema amina, mwana mfalme. Wengine waligoma, hamna, huu ni uzushi. Kumbe alimwambia Mungu huu ni uzushi, wewe sio Mungu. Sema amen. Msaada ulioachilia, na msaada huo baada ya kuachilia, wengi walikataa, wengi wadogo walikubali. Sema amina, mwana mfalme. Mungu alitoa jumbe za kila namna kwa watumishi wake. Baba aliongea, alitoa jumbe za kila namna kwa habari ya kuwapelekewa wale wanaoongozwa. Baba alisema ndani ya watumishi wake kwa habari ya kuwaponya wanadamu waliofungwa na nguvu za giza wapate uhuru wao. Lakini wale wanadamu bado waliweka vichwa vigumu, bado waliona kama kawaida, japokuwa miujiza waliiona, japokuwa ishara waliziona, japokuwa matukio waliyaona, lakini walikuwa ni wachache walioamini na kusadiki ni Mungu. Sema amina tena. Wakaongozwa waliokubali, waliokataa wakasepa, waliokubali waliongozwa wakafika. Sema amina, mwana mfalme. Sema amina tena, mwana mfalme. Kwa hiyo wewe leo mtoto wa mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yake, wewe ni mzao wa kwanza wenye ahadi. Mfalme Zumaridi amekufanya kuwa uzao wa kwanza wenye ahadi. Unategemea kuurithi ufalme, unategemea kuingia paradiso, unategemea kwenda kusifu na kuabudu.
Unategemea kwenda kucheza ukalizua majumba na madege katika ufalme. Sema amen. Sema amina, mwana wa ufalme. Yote hayo ni matarajio ulionayo. Na utarajia ufalme. Nimempata Mungu wa kweli, nategemea kurithi ufalme. Waingiao mbinguni mwanadamu, wanaoingia mbinguni walioshinda duniani. Wewe uliyeshinda katika dunia hii ndipo utaukanyaga ufalme. Wewe ambaye hujashinda hautaukanyaga ufalme, hata kama uko hapa unanisikiza. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Wewe ambaye utasimama na kuvumilia, kitu kizuri hauwezi ukakipata bila mapito. Sema amina, mwana wa mfalme. Kitu kizuri hauwezi ukakipata bila majaribu. Tusitegemee mema tu. Wakati majaribu yakija, tunakuwa wa kwanza kutukana katika vinywa vyetu na kudhihaki. Sema amen. Sema amina, mwana wa mfalme. Sema tena amina. Tunategemea kitu fulani kimejijenga katika fahamu zetu. Mwanadamu, ili upate kuvuka, ili uone baraka za Mungu, ili uone mamlaka ya Mungu, ili uone ushindi wa Mungu kwa maisha yako, lazima upambane Nuru ambaye Mungu amekuangazia, amekumulika, amekuangazia, amekumulika, amekuangazia, amekumulikia, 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 amekuangazia, amekumulikia, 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 amekumulikia. Hautafika popote mwanadamu. Mwanadamu hakika nasema mbele zako mahali hapa, hautafika popote mwanadamu. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo mwana mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, hautafika popote mwanadamu. Lazima mwanga ulioingia ndani yako upiganie kwa hali na mali, kabla baraka hazijafika kwako, kabla hujabarikiwa, lazima vita pitie, lazima jaribu yapite, kabla ule mwanga wa Mungu haujajidhihirisha kwa macho ya damu na nyama. Lazima ule mwanga uliopokea kupitia unabii wako, lazima upiganie unabii, lazima ule unabii uliopewa na mama. Ulikuwa una unabii, umepata mwanga wa unabii, umepata mwanga wa unabii, umepata mwanga wa uchungaji uinjilisti. Lazima upiganie wanadamu, ndipo utamwona Mungu ananyosha mkono wa baraka kwako. Lazima upiganie, lazima upiganie ule mwanga, lazima upiganie ule mwanga. Ukiandika kudondoka, dondoka, unazidi kupata giza mwanga ambao Mungu amekuwekea. Zumaridi leo ali mwanga ulio ndani ya ufalme ulianza kwa kidogo, hata mchanga mkubwa. Ulianza na mwanga ulio ndani yako kidogo sana, hata mchanga ni mkubwa, lakini leo ule mwanga ndani yako unazidi kuongezeka kwa sababu naupigania, kwa sababu nimesimama kinyume na upigania mwanga huo. Majaribu yanisonga, nimesimama kinyume, nazidi kusonga mbele, na upigania mwanga huo, na upigania. Wewe mwenzangu, una mwanga unabii. Wewe mwenzangu, una mwanga mwalimu. Wewe mwenzangu, una mwanga mchungaji. Unaupigania mwanga huo, au unauacha, unaangamia, unateketea. Mwanga huo unaupigania au umeutelekeza, au umeutelekeza, au umeutelekeza, au umeuacha unaangamia ule mwanga. Pasipo kupigana hakuna ushindi anayetokea. Umepokea dili kubwa la ajabu la kushaka dunia, umepokea madili, lazima upambane, lazima majaribu yote yatakurekodi ya nyumba, chochote, kila kitu, lazima upambane. Maana umepokea dili kubwa la thamani la ajabu katika uso wa dunia. Sema amina mwana mfalme. Sema amina tena mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana mfalme. Ndivyo ilivyo. Leo mfalme Zumaridi mwanga alionao unazidi kukua na kupanuka, unazidi kuonekana kwa macho, kwa sababu anaupigania, unazidi kuangaza. Unataka kubarikiwa kupitia unabii wako. Nataka nijulikane duniani kupitia karama ya unabii niliyopewa. Wewe je, hiyo kalamu unaipigania? Hiyo kalamu unaipigania au unaipelekeza na kuidharau? Unaipigania karama umepewa. Nataka niwe mtumishi wa ajabu katika uso wa dunia. Umeipigania huo mwanga uliomo ndani yako, umeupigania, unausimamia, umeuatamia.
Lakini mwanga unaona kawaida. Unapata gari mdogo umechoma. Umepata kitu kidogo umejadili mambo mengi na ndivyo. Wakati una mwanga, huo mwanga lazima shetani ufuatilie. Usiposimama lazima shetani angushe. Usipopigania ule mwanga, hakika nasema nenda na maji, utakwenda na maji. Usipopigania mwanga ambao umeuona, Zumaridi leo anaketisha watu waheshimiwa, waheshimiwa, wanamsujudia, wanamwinamia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nuru iliyo ndani yangu. Nazidi kuipigania na yeye Baba anazidi kuniheshimu kwa sababu ananiona nachopigania mwanga ndani yangu, na upigania, na ndio maana leo nasujudiwa na wazee wengi, wanatetemeka wanaposikia mfalme huyo, wanakimbia kimbia, kwa sababu mwanga amenipa Baba na utendea haki na utolea sadaka yeye mpaka mbele zake, najitoa bila manung'uniko, najitoa. Na ndio maana Baba anazidi kuniheshimisha, anazidi kunitukuza, anazidi kunitumia. Ndivyo ilivyo, kwa sababu ninaupigania mwanga, najitoa mbele zake, najilipua kwa roho na kweli, naupigania mwanga uliopata, naupigania ufalme wa Mungu, naupigania ufalme wengine wapokee ufalme wa Mungu ulioweka makao ndani yangu. Wewe unaupigania ufalme, umepata mwanga huo wa kinabii, umepata mwanga hata kulijua neno hili, unapigania. Jumapili nachukua hesabu ya uzao wa kwanza. Unaweza ukaachwa ukajua umebebwa, kumbe umeachwa. Sema amina tena, sema amina tena, mwana mfalme. Lazima mwanga upiganie. Kitu kizuri hauwezi ukipata kawaida kawaida, hauwezi ukipata kitu kizuri raha ya milele. Uweze kula raha duniani mpaka milele, mpaka mbinguni. Hauwezi ukapata raha ya milele kikawaida bila kupigana, kupambana, kuta shujaa wa imani. Tunataka baraka, tunataka tuingie kwenye nchi ya baraka, nchi ya ahadi. Nitakusomea tu Musa kwa wana wa Israeli aliwaambiaje kwa habari ya nchi ya ahadi. Nitakusomea aliwaambiaje, na akasema nitawaondoa msiingie kwenye nchi ya ahadi. Tunataka tubarikiwe, tuwe watu wa ajabu, tukatishe, tukaenjoy hapa duniani, tukashangaze mataifa, dunia yote itatetemeka na kuogopa kwa habari ya Mungu tuliyempokea.